Baba Levo, Baba Levo. Ndio maana mziki ulikushinda ukakimbilia kuwa chawa. Nandy mziki haujamshinda, ameendelea kupambana na bado anaendelea kupambana. Hali kadhalika Gerald Hando huyo hapo, na yeye ameanza kumnyenyekea na kumlamba miguu Sheikh Mansuri. Sasa Gerald Hando kwa umri wake hutarajii yeye kuongea kwa vitu kama hivi tena, hususan kwa Nandy, mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye yuko very smart, busara, hekima, mwanamke ambaye unamuona ni mtulivu, msikivu, maskini ya Mungu. Unaenda kumsema Nandy ambaye hatafuti kiki wala vurugu na mtu yoyote. Unatafuta nini kwa Nandy?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, hey, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, mji umekuwa wa moto, ukipita huku ukipita kule unakutana na jambo jipya, lakini pia jambo ambalo linashangaza pia. Sasa jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo Gerald Hando, mtangazaji huyo ambaye amepata kazi pale kwa Diamond Platnumz. Sasa Gerald Hando anasema kwamba Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana. Mambo hayo sasa, nikaona nimtafute hapa Mr. Pimbi anazungumziaje baada ya Gerald Hando huyo kumzungumzia Nandy kwamba ushawishi sasa hivi hana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Mr. Pimbi atie madini yake bwana, ama busara zake. Huyu ni mtu wa fakti, ni kutema nondo ambazo zinajenga, lakini pia nondo ambazo zinaweza zikakupa fursa wewe ya kuelewa kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Bwana Mr. Pimbi, hali gani?
Mambo gudi gudi mzee baba.
Kama kawaida,
Unyama kama wote, tunamshukuru Mungu. Mambo yanaendelea.
mji wa moto huu.
Mji ni wa moto, mji haukaliki
Ya. Mji haukaliki, watu wanazidi kuchokonoana tu.
kabisa kabisa. Huyu anarusha, huyu anarusha, na mwingine anarusha.
Kwa fakti zako ama busara zako ama hekima yako Mr. Pimbi, mzee wa kutema nondo, umeonaje Gerald Hando huyu kuingilia ama kuzungumzia mambo yanayomhusu mwanamuziki Nandy kwamba Nandy sasa hivi hana ushawishi kwa vijana kwenye muziki wake? Wewe Mr. Pimbi unaizungumziaje baada ya kuiona hii posti?
Kwanza binafsi mimi nilikuwa namheshimu sana huyu Gerald Hando, na ukimwangalia ni mtu mzima sana, age imeenda. Kwa hiyo kuna vitu binafsi nilikuwa sivitarajii kutoka kwa mtu kaliba kama ya kwake, hususan mwenye umri kama wa kwake.
Mambo ya age hiyo,
Age ukimwangalia yule ni mtu mzima sana sana sana, umeelewa? Sasa hutarajii kuona vitu vya namna hii. Vitu hivi unavitarajia kuona kwa vijana. Na akifanya mtu ambaye ana umri mdogo, wakina Liliomi, wakina Amigal na watangazaji wengine ambao umri wao bado ni damu changa, unawaelewa kwamba ni msukumo wa damu changa. Lakini kwa kaliba ya umri wa Gerald Hando utegemei kwa mtu mwenye umri kama wake kuwa na vitu kama hivi, kuja kutafuta kiki kwa vijana, kuja kutafuta ugomvi kwa vijana, hususan kwa binti kama
African Princess
African Princess Nandy. Kwa umri wake Nandy na Gerald Hando vitu viwili tofauti. Unajaribu kuangalia Gerald Hando anatafuta nini kwa Nandy. Ukimwangalia Nandy ni mwanamke ambaye hatafuti bifu na wasanii, lakini unamuona ni Nandy ni mwanamke ambaye amefocus kufanya sanaa yake vizuri. Sasa Gerald Hando kwa nini anapoteza heshima yake kwa Nandy?
wanapoteza heshima hapa.
Anapoteza heshima, hafanani kabisa kufanya vitu kama hivi. Nandy ni msichana na ni mwanamke ambaye unamuona kabisa hana shida ama ugomvi na mtu yoyote ama msanii yoyote ama celebrity yoyote. Sasa unajaribu kuangalia Gerald Hando anatafuta nini? Umepata kazi huko ulikopata, sasa tulia, fanya kazi. Kwa nini unakuja umepata kazi mpya na unaanza kuchokoza watu ambao hawana tabia ya kutafuta uchokozi na mtu yoyote? Ningesikia amemchokoza mtu kama Gigimane, Ambalulu, Ambaluti, unaweza ukasema, lakini Nandy maskini ya Mungu ni mwanamke ambaye ana focus na maisha yake, ana focus na sanaa yake, ana focus na familia yake. Gerald Hando unatafuta nini kwa Nandy?
Anasema kwamba kitendo cha mwanamuziki Nandy ama binti Nandy huyu mke wa Billnass kuolewa, yani kuolewa kwa Nandy ndo huenda kukamfanya Nandy apoteze ushawishi kwenye mziki. Yani vijana wanaweza wakashindwa kumfuatilia tena Nandy kwa sababu Nandy tayari yupo kwenye ndoa tena, yani maana yake anakuwa anazingatia ndoa kuliko mziki.
Kwa hiyo yeye Gerald Hando alitamani kumuona Nandy akiwa bado anatapatapa kwenye mahusiano. Leo yuko na mwanaume huyu, kesho yuko na mwanaume huyu. Nadhani Gerald Hando anapaswa kujitafakari vizuri, kwa sababu kama Nandy ameingia kwenye ndoa na ameolewa, tafsiri ni kwamba ameingia kwenye kitabu cha kumbukumbu cha watu ambao wenye kuheshimika, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho kinakuvika heshima, lakini ndoa inakupa dhamana popote pale ulipo ili upate heshima. Ndoa ni kitu ambacho kinakupa heshima. Sasa tujiulize swali, furaha ya Gerald Hando ni kuona Nandy akiwa anatumika na wanaume tofauti tofauti, au kumuona Nandy amestiki na mwanaume mmoja na kutulia na kujenga maisha? Tujitafakari kweli, Gerald Hando utimamu upo kabisa kichwani mwake? Anaanza kutupa mashaka, tuanze kufikiria umri wake na busara zake kichwani ni vitu ambavyo havikinzani.
Mambo ya kichwani hapo sasa.
Ni vitu ambavyo havifanani, sababu unapokuwa na umri mkubwa, tafsiri ni kwamba hata ubongo wako, upeo wa kutafakari, hekima yako, busara yako na maamuzi yako na venyewe ni vya hali ya juu. Sasa anaanza kutupa mashaka Gerald Hando, tuanze kumjaji kwamba inawezekana kuna tatizo sehemu, dishi limecheza. Sasa ni sio kitu kizuri kwa mtu ambaye mwenye kaliba ya umri wa nani Gerald Hando.
Nimeona kuna jamaa mmoja anaitwa Jackson amecomment pale baada ya kuona ile post akisema kwamba kiukweli kwa mtazamo wangu naona kabisa plug moja haichomi kwenye kichwa cha Gerald Hando. Huyo ni shabiki ambaye amecomment kwamba kwenye kichwa cha Gerald Hando kwamba kuna plug moja haichomi kwa Gerald Hando. Huyo ni shabiki ambaye amecomment, sio mimi ambaye nazungumza. Maana maoni ni mengi ambayo yametolewa.
Ukiangalia comment ya huyu mdau aliyetoa hiyo comment kwamba plug moja haichomi. Plug inapokuwa haichomi, gari inapata mushkeli ama pikipiki inapata mushkeli, kuwaka ni issue. Sasa amefananisha kwamba plug moja haichomi. Tafsiri ni kwamba kuna sehemu moja haifanyi kazi kwa mheshimiwa ama ndugu yetu Gerald Hando, kwa sababu haya aliyoyatamka ama aliyoyaongea sio ambayo yanapaswa kutoka kwenye kinywa chake, sio ambayo anapaswa kuyatamka Gerald Hando. Akitamka Juma Lokole unaweza usihukumu, akitamka sio Kwisa na wengine unaweza ukahukumu usihukumu kutokana na umri wao. Sasa Gerald Hando kwa umri wake hutarajii yeye kuongea kwa vitu kama hivi tena, hususan kwa Nandy, mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye yuko very smart, busara, hekima, mwanamke ambaye unamuona ni mtulivu, msikivu, maskini ya Mungu, unaenda kumsema Nandy ambaye hatafuti kiki wala vurugu na mtu yoyote. Unatafuta nini kwa Nandy?
Mambo ni mazito, lakini pia nimeona Baba Levo naye ameingilia kata akamwambia Nandy fanya muziki, acha na media wewe, acha na media.
Baba Levo yuko kule upande wa pili. Gerald Hando yuko upande wa pili. So unatarajia Baba Levo amsupport nani? Atamsupport Gerald Hando. Yule ni chawa. Kwa hiyo mimi niseme tu wamwache Nandy. Nandy ni mwanamke mpambanaji, ametoka hapa bila kuwategemea wao ambao wanamshambulia. Wamwache afanye mziki wake, wasianze kumtafuta ubaya binti wa watu. Nadhani wao ndo hawana ushawishi.
Eh?
Wao, yeye Gerald Hando na huyo Baba Levo ndo hawana ushawishi, lakini Nandy ana ushawishi mkubwa. Huwezi kumsogeza level ya aliyofikia Nandy, ukubwa aliokuwa nao Nandy, Gerald Hando hajaufikia hata robo yake. Ukubwa aliokuwa nao Nandy, huyo mwanamuziki unamsema Baba Levo na chawa, hajaufikia. Utajiri aliokuwa nao Nandy, Baba Levo hata theluthi pamoja na Gerald Hando hawajaufikia. Wamuache Nandy, sio level yao. Nandy ni level kubwa, wamuache, wasimsumbue dada wa watu.
Lakini pia mwanadada Nandy ameandika kwenye Instagram yake, Nandy anasema kwamba heshimuni basi hata kidogo ninachofanya. Kama mmeshindwa kuficha chuki zenu. Umeona sasa, Nandy anasema kwamba waheshimu basi hata kile kidogo ambacho anakifanya.
Na mimi niseme sio kidogo. Nandy anafanya kitu kikubwa. Nandy ameiheshimisha sana industry kwa upande wa wanawake, amewakomboa wanawake wengi sana. Nikikwambia tafuta mwanamke ambaye anapambana kwenye upande wa Bongo Flava ama kwenye sanaa kama Nandy, brother, hakuna Afrika Mashariki. Nandy amepambana sana na amelithibitisha hilo. Hakuna mwanamuziki ambaye amepambana wa kike kama Nandy. Ukitoa malegend wakina Lady Jaydee, wakina Ray C tunawaheshimu, lakini kizazi hiki kipya, niambie mwanamke gani kwenye industry ya Bongo Flava amepambana kama anavyopambana Nandy na kuweza kusimama pale Nandy alivyosimama. Kwa hiyo Baba Levo na Gerald Hando, naomba muheshimu pale ambapo Nandy alipofikia na alipopambana, kwa sababu yeye ni mwanamke na nyinyi ni wanaume, hamuwezi kupambana kama Nandy alivyopambana. Baba Levo, ndio maana mziki ulikushinda ukakimbilia kuwa chawa. Nandy mziki haujamshinda, ameendelea kupambana na bado anaendelea kupambana.
Ona pia Feza Case anasema kwamba usiruhusu mtu yoyote akuangushe, akudondoshe chini. Feza Case amempa pole Nandy baada ya kupigwa hiyo buti.
Nakubali na nakubaliana na Faiza Kesi kwa kuendelea kumpa moyo Africa Princess Nandy. Na mimi nataka nimwambie Nandy, ukiona mitihani kama hiyo inasogea, basi ujue mafanikio yako yako jirani, yako puani kabisa. Endelea kupambana. Baba Levo ni chawa ambaye mziki umemshinda. Mahala ambapo wewe Nandy umepambana na kufanikiwa, Baba Levo palimshinda. Amekimbilia kuwa chawa wa Diamond Platnumz na mziki ukimshinda. Hali kadhalika Gerald Hando huyo hapo na yeye ameanza kumnyenyekea na kumlamba miguu Sheikh Mansuri. Kwa hiyo mimi nimwambie Nandy aendelee kupambana, asisikilize maneno ya Gerald Hando wala Baba Levo.
Sawa sawa. Kitu ambacho hakikuui kinakuimarisha ndio mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Comment hapo chini ni muhimu sana. Huyo ni Mr. Pimbi amezungumza kwa hekima kabisa, lakini pia kwa busara nyingi sana kuhusu Gerald Hando huyo kumpa kidogo kumpiga kibuti Nandy kuhusu muziki wake kwamba Nandy sasa hivi kama ushawishi umepungua hivi kwa vijana, na hii ni baada tu ya Nandy kujifungua mtoto na mambo mengine ya ndoa nini na nini. Kwa hiyo nikaona nimtafute Mr. Pimbi aongee machache kidogo baada ya hayo mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya mambo hayo kuendelea? Ni kweli kwamba Nandy amepunguza ushawishi ni kweli kwamba Nandy ushawishi umepungua kwa vijana baada ya Nandy kujifungua ama kuingia kwenye ndoa ama ni aje? Comment hapo chini ni muhimu sana. Lakini pia Nandy alisema kwamba Nandy anasema kwamba kuna watu wengine ambao walizuia Nandy, yani walikuwa wanapambania Nandy asipate vibali kwenda kupiga show yake kule ya Nandy Festival Zanzibar. Kwa hiyo Nandy anasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo atavizungumza baada ya haya mambo mazito kuibuka. Popote ulipo Nandy, sisi PTV Tanzania tuko pamoja na wewe na mambo mengine yataendelea. Tutazidi kuhakikisha kwamba kila mtu haki yake inapatikana, na hii ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.